Kama nilivyotambulishwa mwanzo, mimi naitwa Gerald Kusaya na mimi ndiye Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na ninyi waandishi wa habari, lakini leo kwa namna ya pekee tuna tukio moja la aina yake hapa gereza Segerea, na tukio la leo tumeitana kwa ajili ya kuja kuona na kushuhudia, ambapo mimi Kamishna Jenerali nitakuwa nakabidhi vifaa mbalimbali hapa Segerea. Na zaidi ikumbuko ya kwamba tunachokifanya hapa leo kitu ambacho kwa sura moja kinaonekana ni kitu kipya, lakini ukitizama katika ujumla wake ni kwamba hapa leo tunakabidhi vifaa kwenye kitu tunaita satellite clinic. Satellite clinic, wakati mwingine nimeweza nikaulizwa kwamba je, satellite clinic ni nini? Satellite clinic hii sasa ni kliniki ndogo ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kutoa huduma kwa warahibu. Warahibu kwa maana kwamba watu walioathirika na dawa za kulevya ambao wanahitaji sasa matibabu kwa njia ya kupewa dawa ya methadone. Ile dawa ya methadone ukishaanza dozi lazima uwe kila siku ya Mungu, haijalishi ni Jumapili, ni Jumamosi, siku ya mapumziko, lazima unywe kwa maelekezo ya daktari kila siku mpaka pale daktari atakapokuwa amejiridhisha kwamba sasa unaweza ukapunguza au pengine ukaacha ili kuendelea na utaratibu mwingine, na daktari atakuwa amejiridhisha sasa umepona. Sasa na kwa maana hiyo ndio maana nasema kwamba tumeanzisha sasa satellite 4 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini si kwa maana kwamba ni kitu kipya. Ina maana kwamba sisi tayari tuna utaratibu wa kuwapatia warahibu huduma ya methadone hapa nchini. Na hapa nchini tuna utaratibu katika maana kwamba tunazo clinic. Clinic tumekuwa mara nyingi tunazitambua kwa jina la MAT Clinic. MAT Clinic maana yake ni Medical Assisted Therapy. Hizi zipo 11 nchini na hizi ni mahususi kwa ajili ya kuwapatia waraibu huduma ya methadone kila siku. Sasa kwa ujumla wake zile 11 ziko zimetawanyikaje? Kwanza kwa Dar es Salaam ambao sisi tunasema ni mkoa unaoongoza kwa kuwa na waraibu wengi hapa nchini, wao wanazo MAT Clinic 3 na MAT Clinic zingine 2 ziko mkoa wa Pwani. Lakini kwa mikoa mingine Mbeya, Mwanza, Dodoma, Tanga, Arusha pamoja na Songwe, huko kuna MAT Clinic moja moja. Sasa ukitizama kwa jumla wake hapa nchini mpaka sasa tunazo MAT Clinic 11 ambazo zinatoa huduma kwa warahibu. Sasa ukitizama kwa uwiano tulionao wa idadi ya warahibu, kwa takwimu tulionayo kwa asubuhi ya leo, wale warahibu ambao wamejisajili katika vile vituo mpaka asubuhi ya leo wapo 10,600. Yaani hao ndio wamejisajili, ndio tunaowapatia huduma za methadone kila asubuhi 10,600. Sasa ukitizama kwa mtawanyiko wa nchi yetu, zile MAT Clinic 11 tu kwa idadi hii unaona kabisa kwamba kuna kipindi sasa inafika MAT Clinic inazidiwa. Inazidiwa katika maana ya kwamba kunakuwa na idadi kubwa ya watu wanaohitaji huduma. Sasa wakati mwingine mtu anakuja kupata huduma lakini inamchukua muda mrefu sana, au pengine na watumishi wetu, kwa maana watu wanaotoa pale huduma unakuta sasa wanafanya kazi kwa muda mrefu, kwa maana kwamba wakati mwingine wanachoka, kwa sababu nao ni binadamu katika swala zima. Lakini kikubwa tunachokitizama pale ni msongamano. Msongamano unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam, kwa sababu tuko nayo wa wilaya Ilala, Temeke pamoja na Kinondoni zile tatu. Sasa tumekuja baadaye tukaona kwa kweli kutokana na ule msongamano tuanzishe sasa utaratibu mwingine ambao sasa utapunguza msongamano kule kwenye mikoa katika wilaya zetu tatu zile kongwe. Sasa ndio maana tumekuja na utaratibu mzuri kwamba sasa tuanzishe satellite clinics. Satellite clinics ambazo sasa zitasaidia kupunguza msongamano uliopo katika MAT clinics zetu tulizonazo. Sasa ndo leo hapa tuko hapa Segerea kwa kusudi hilo kwamba hii hapa sasa leo tunachofanya ni uzinduzi rasmi wa satellite clinics, lakini pia tunafanya zoezi hilo kwa maana ya kukabidhi vifaa. Kwa hiyo hapa hii itakuwa ni shughuli ya kwanza katika swala zima, lakini lengo letu katika zile nne ni nini? Lengo letu ni nne kwa maana ya kuangalia maeneo yale manne ambayo tunaweza tukatoa hizo kliniki, lakini maeneo ambayo tayari tumekusudia na tayari miundombinu imeshajengwa kwa ujumla wake, la kwanza itakuwa ni hapa Segerea, kwa maana hii itakuwa sasa inachukua ni satellite clinic kwa wilaya ya Ilala, lakini pia tutakuwa na pale kwenye hospitali ya Vijibweni na kwenye pia katika wilaya ya Kigamboni ambako tumekusudia na kwenyewe kutakuwa na satellite clinic.
Lakini pia kuna eneo la Mbagala Round Table, wenyeji mnalifahamu, tuko pale wilaya ya Temeke. Lakini pia katika eneo la Tegeta na pia kwa maana ya wilaya ya Kinondoni, na kwenyewe tutakuwa na satellite clinic. Kwa hiyo tunazo satellite clinic 4 kwa sasa, tumeanzia kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini lengo la serikali ni kuhakikisha ya kwamba sasa tunakuwa na satellite clinics nyingi pamoja na multi clinic kwa kadri itakavyoweza, kwa kadri ambavyo na nafasi itakavyoruhusu zaidi katika swala zima la rasilimali fedha na rasilimali watu, tunaweza tukazidi kutoa, labda ikiwezekana pengine kwa siku zijazo tuweze kutoa mpaka kila mkoa uwe na multi clinic, na ndio lengo hasa la serikali katika swala zima la kutizama ambavyo sisi mamlaka tunaweza tukatoa huduma. Lakini la msingi lazima ifahamike wazi kwamba sisi mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya kuna majukumu yetu ya msingi manne ambayo siku zote tunakuwa tunayafanyia kazi, ambayo sasa moja ya jukumu letu la msingi sisi ni kupunguza uingiaji, kwa maana ya kuzuia, tunaita supply reduction. Tunazuia uingiaji wa dawa za kulevya hapa nchini, na ndio maana tunasema sisi ni mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya na kudhibiti. Kwa hiyo kazi ya msingi ni hiyo, tunadhibiti dawa zisitoke nje ya Tanzania na kuingia hapa nchini. Hilo jukumu letu la msingi la kwanza, ambalo na katika yale manne ndio la msingi katika hilo. Lakini jukumu letu lingine la msingi ni kupunguza uhitaji wa dawa, yani ile demand reduction, kwamba watu sasa tunataka sasa tuweze kudiscourage watu wasiendelee kutumia dawa, lakini hili linafanyika zaidi kwa kutoa elimu. Ndio maana utakuta sasa Dr. Mfisi pamoja na timu yake wanazunguka nchi nzima, mashuleni, kuanzia shule za msingi, chekechea kwa maana ile, mpaka vyuo vikuu, na wakati mwingine kutoa semina katika makongamano yanayojumuisha watu wa rika tofauti tofauti na wenye profession tofauti, kwa lengo la kuwaambia wananchi kwamba dawa za kulevya ni kitu hatari na kuonyesha madhara. Hilo na lenyewe linaweza likasababisha kwa maana kwamba kuwasaidia wao wafike sehemu watu waachane na dawa za kulevya. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba pamoja na majukumu mengine tulionayo, lakini hilo kuwapunguzia wananchi kuangalia ambapo sasa wanaweza wakaacha na dawa. Lakini jukumu letu la tatu la msingi ni kupunguza madhara yanayotokana na dawa za kulevya. Na hipo la nne, ambao la nne ni kuhusiana na suala la mahusiano kimataifa na kitaifa ambapo tunaweza tukashirikiana. Lakini kirudi kwenye jukumu letu lile la tatu la msingi kwamba tunapunguza madhara ya dawa za kulevya kwa watu ambao tayari wameshaathirika. Katika maana hiyo lazima ifahamike wazi kwamba sisi watu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, tukimkuta mtu anavuta bangi, sisi pamoja na kwamba sura nyingine anaonekana kama ni mtuhumiwa, lakini kwetu sisi akija kwetu sisi huyu tunamuita ni mgonjwa. Yaani kumkamata tu na kumweka mahabusu kwa kosa lile tu tunaona bado haisaidii, lakini zaidi tunachotaka ni namna ambavyo tunaweza tukamsaidia huyu akaacha kabisa. Sasa hilo ni jambo la msingi ambalo tumepewa kwa maana ya mamlaka na jinsi ambayo tulikuwa imeanzishwa kwa sheria namba 5 ya 2000 mwaka 2015. Tumepewa jukumu la kupunguza madhara kwa watu wanaotumia dawa za kulevya. Sasa madhara yao tunayapunguzaje? Moja ya njia ambayo ni ya muhimu zaidi katika swala zima ni namna ya kuwapatia sasa dawa ya kupunguza makali yale na hatimaye mtu afike sehemu aache kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi tunawapatia dawa ya methadone kwa dozi tofauti kufuatana na ambavyo vitakuwa vipimo vya daktari vimeonyesha kwamba huyu ameathirika kwa kiasi gani na tumpe kiasi gani cha dawa. Kwa hiyo methadone sisi hiyo nayo ni tiba ya msingi kabisa, kwamba mtu anapotumia dawa ya methadone, kama alikuwa anatumia dawa za kulevya, baada ya kipindi fulani akifuata masharti vizuri kama ambavyo madaktari wanavyotushauri, anafika sehemu anaachana kabisa na dawa za kulevya. Na ndio maana leo tumekusanyana hapa tukiwa na hilo zoezi la kukabidhi sasa vifaa. Hivyo vifaa ndivyo vitakavyokuwa vinatumika kwa ajili ya kutoa huduma ya dawa ya methadone hapa kwa wenzetu wa Segerea. Lakini lengo ni nini? Na hii huduma si kwa maana kwamba tumekusudia kwamba pengine itumike kwa mahabusu na wafungwa walioko hapa Segerea. Hapana. Hapa tumeweka tu kwa sababu hili eneo ni strategic katika swala zima la kwamba huduma zetu hapa sisi Segerea tunaona tukitoa hapa zitakuwa zinatolewa katika maeneo vizuri. Kwanza kwa sababu swala zima ni kwamba hata ulinzi hapo umeimarishwa. Kwa hiyo hata tunapoleta hapa vifaa vyetu sisi tunajua iko kwenye mikono salama zaidi. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba leo tutazindua hii huduma, lakini baadaye tutakabidhi vifaa kwa uongozi wa mkoa, na lengo ni kwamba watakaohudumiwa ni wafungwa, mahabusu na wananchi ambao wako jirani hapa. Sasa ndio maana nasema kwamba tunapunguza msongamano kule kwenye maeneo mengine ili wengine wajivute. Kwa mtu kama anakaa Segerea Alikuwa anapata huduma yake sijui Mwananyamala au maeneo mengine, kwa maana ile kutokana na jinsi alivyokuwa amejiandikisha, basi asiende tena hospitali pengine Ilala kule Mwananyamala kwa maana ile, basi asogee hapa. Itakuwa wapi? Itakuwa ni karibu kwake, kwa sababu tutakuwa tumeweka mtaratibu mzuri. Sio kwamba atakuwa kiholela, hapana. Kutakuwa na orodha ambayo itakuwa sasa kila siku inapitiwa, na mtu hawezi kuja tu kienyeji, lazima utaratibu utakuwa umefanyika, atakuwa anapata hapa huduma, na lengo nini? Kumrahisishia ili siku ya siku sasa asitembee umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kutoa huduma. Lakini lingine ukitizama katika swala zima la magereza, magereza wanao wafungwa na mahabusu, lakini miongoni mwao kuna watu ambao huko uraiani walikuwa wanatumia dawa za kulevya. Sasa once wakishachukuliwa na kuwekwa hapa mahabusu, maana yake ni nini? Maana yake amekata ghafla kutumia zile dawa za kulevya. Wao wenyewe wakikusimulia utasikia kwamba ghafla akishawekwa pale anapata maumivu makubwa sana. Na uzoefu umeonyesha, hawa wataalamu wanatuambia kama mtu alikuwa anatumia dawa za kulevya alafu akaacha ghafla, kuna madhara makubwa anaweza akaambatana naye, hata ugonjwa wa moyo na pengine na magonjwa mengine makubwa yanaweza akampata. Ukashangaa mtu ghafla amepata ugonjwa wa moyo, au pengine mishipa ya damu ikafumuka ghafla, ukashangaa mtu amepoteza maisha. Sasa wataalamu wanatuambia kwamba ni vizuri kwamba kama mtu alikuwa anatumia dawa za kulevya, katika kufikia hatua ya kwamba sasa anaacha, lazima kuwe na mchakato fulani, sio kitu cha kuacha mara moja. Sasa tumeona ni jambo zuri kwamba tuanze hapa na Segerea, kama wapo hawa wateja kwa maana ya waraibu walioko magereza waanze kupata hiyo huduma chini ya usimamizi wa wataalamu, kwa sababu hapo kuna hapo wataalamu wa afya watatusaidia namna ya kuwapa dozi, kwa sababu lengo ni nini? Sisi ndio maana tumesema hawa ni wagonjwa, sisi tunatakiwa tuwape matibabu, pamoja na kwamba wamekuja hapa kama wahalifu, lakini siku ya siku mahakama ndio inayosema kwamba huyu ni mhalifu au huyu sio mhalifu, si ndio? Kwa hiyo hata msingi ni kwamba pamoja na kuwepo hapa, tunategemea hii ndio nguvu kazi itakayosaidia kwenye shughuli mbalimbali za magereza. Lakini kama tunaweka nguvu kazi ambao ni mgonjwa atakusaidia sasa kwa kula bure hapa nani. Kwa hiyo sisi tunaona ni njia moja hapo pia ya kuweza kuwatibu ili tuweze kupata nguvu kazi itakayofanya kazi nzuri za kuzalisha. Kwa sababu kama mnavyokumbuka Mheshimiwa Rais alishakwisha sema kwamba wahalifu walioko huku magereza inabidi sasa wao watumike kwa ajili ya uzalishaji, si ndio? Kwa hiyo mna mtu kama anataka kushiriki katika uzalishaji na magereza yajitegemee, lazima tuwe na nguvu kazi ya mtu ambaye ana afya njema. Kwa hiyo ndio hilo la msingi kwamba tunatoa huduma ya matibabu ili kusudi mahabusu na wafungwa waendelee kuwa na afya njema ili waweze kutumika vizuri katika uzalishaji ndani ya magereza. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba leo kilichotuleta hapa ni hicho kikubwa, ni kwamba tutakabidhi vifaa mbalimbali, nitavitaja hapa vifaa ambavyo vitatumika katika swala hili, na sisi wenyewe tutakuwa kila mara watu wa mamlaka tutakuwa tunapita hapa kila mara kuweza kuangalia, je, kile ambacho tumekusudiwa kinafikiwa, au pengine kama kuna changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika kuwahudumia watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hamtakaa siku zote kwa maana kwamba mmetengwa, lakini fahamuni kwamba sisi tutakuwa kila mara tunakuja. Kwanza kwa dawa tutakuwa tunakuleteeni sisi, lakini kila tunapokuwa tunakuleteeni dawa tunataka pia tupate feedback kuweza kuona namna gani ambavyo shughuli zinafanyika. Lakini ndugu zangu officers pamoja na waandishi wa habari, ikumbukwe ya kwamba tatizo la utumiaji wa dawa za kulevya hapa nchini bado lipo, ni kubwa. Hapa nimekuelezeni tu kwamba katika zile multi clinics tunao warahibu 10,600. Sasa you can imagine manpower hiyo, yake ni nguvu kazi ya taifa. Unaona sasa hii inapata dawa kwa maana kwamba unaweza ukaona tayari ni wagonjwa. Hao ni wagonjwa 10,000. Lakini ukitizama kwa ujumla wake kwa maana ya Tanzania nzima, yani watu ambao takwimu zinavyoonyesha watu wanaotumia heroin alafu hawajajiandikisha huko, tunao zaidi ya watu 500,000 wanaotumia heroin. Hapo hujaweka bangi hapo na zile za kwenu Kasulu kule Heru juu kule. Yaani hapo unaweza ukaangalia heroin tunao watumiaji 500,000. Sasa unaweza ukatizama, yani kuna watu wanatumia dawa hizo za kulevya lakini hawaelezi huko uraiani. Umesikia, mnanielewa? Na wengine wanatumia hizo dawa lakini hawajafikiwa na hii huduma yetu ya methadone. Ndio si? Kwa hiyo unaweza ukatizama heroin tu tunao zaidi ya watu 500,000 wanatumia. Na wengine wanatumia alafu haiwapi shida sana, wanaendelea na shughuli zao. Sasa ukichanganya na wale watumiaji wa bangi sasa, kuanzia ndugu zangu wa Tarime huko na kwingineko, huko Arusha na wapi Arumeru huko, ukichanganya, yani watumiaji wa dawa za kulevya hapa nchini bado ni wengi. Kuna wengine sasa mtu anatumia bangi analima vizuri na shughuli zake zinaenda vizuri. Niliwahi kwenda Tarime huko safari moja, kuna mtu mmoja akaniambia sasa, nikamwambia mimi nakuja kusaka huku bangi niweze nikawakamata. Akasema, ah, kijana, unaona mimi umri wangu huu sasa hivi ni miaka 70.
Nimevuta bangi na miaka 15 mpaka na miaka 15 mpaka hivi unaniona leo na wajukuu na bangi haijawahi kunidhuru. Tatizo lenu ninyi wa mjini, mnapovuta bangi huko mjini hamfanyi kazi, ndio maana mnakuwa vichaa. Sisi huku tunafanya kazi. Tunavuta bangi na tunafanya kazi. Sasa alikuwa ni mawazo ya mtu, kwa mawazo yake alikuwa anataka sasa kuhalalisha bangi kwa sababu anapovuta bangi inakuwa bangi inamsaidia kufanya kazi. Lakini katika maana halisi wewe ni mgonjwa. Ukivuta bangi maana yake bangi inaweza kuharibu kichwa, si ndio? Kuna connection kati ya ubongo sasa na mwili. Sasa ubongo unakuwa kama umepata stimulus. Sasa ile imeenda kustimulate yani mwili. Sasa siku ya siku unaweza ukajishangaa ukamwona mtu kwa anavuta bangi, lakini ukimwona umri wake sasa ana miaka 50 lakini umri ni uso unaonekana ana miaka 80. Ina maana mwili umetumika sana kuliko ilivyo kawaida. Kwa la msingi nitumie pia fursa hii ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na officers ya kutoa wito kwa wananchi wa Tanzania kuendelea kusaidiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya. Cha msingi sisi wananchi popote walipo hapa nchini watusaidie kutupatia taarifa. Nani yuko wapi, anafanya nini, anatumia mbinu gani katika biashara hii ya dawa ya kulevya. Popote sisi muda wowote usiku na mchana tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana na huyu mwananchi ili tuweze kumkamata. Na hii pia nitoe wito kwa Tanzania wengine kwamba kama kuna mtu yeyote ana wazo la kujiingiza katika hii biashara ya dawa za kulevya au kuna mtu yeyote anafanya biashara ya kulevya kwa maana ya kuja kuharibu akili za Watanzania, ni vyema sasa mtu ana namna hiyo, whether anaonekana kuwa ni Mtanzania au pengine sio Mtanzania katika maana ya utaifa, basi waachane na hizo shughuli. Ni vyema wakajihusisha katika shughuli ambazo ni halali zitakazowapatia mapato, lakini vinginevyo sisi mamlaka tupo tayari. Tunashirikiana kwa karibu sana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tunashirikiana vizuri sana na vyombo vingine kwa maana ya mamlaka nyingine zote za udhibiti, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba mhalifu yeyote anayejihusisha na dawa za kulevya popote alipo nchini, sisi tupo tayari na tuna uhakika kwa jinsi tulivyojipanga vizuri kwa maana ya mamlaka na vyombo vingine vya ulinzi wa usalama, lazima tutamkamata. Na tukishamkamata, na nyinyi wenyewe binafsi mnajua adhabu yake. Adhabu yake sisi ni miaka kuanzia 20, 30 mpaka kifungo cha maisha. Kwa hiyo mtu yeyote anapokuwa anajihusisha na hii biashara ajue nyuma yake kuna kifungo cha maisha kinamsubiri. Na katika hilo niwaambie Watanzania ya kwamba katika mapambano sisi hatuogopi. Hatuogopi mtu yoyote. Hatuogopi katika hii biashara kama kuna mapapa. Mimi nishasema papa hamna wala chadagaa. Katika hii biashara yoyote popote alipo sisi tunapambana naye. Na ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba mnaona sasa mamlaka tunapofanya kazi zetu. Sisi wale wote ambao wanajihusisha na tutawakamata ili kusudi hapa na ni kamishna Focus aendelee kupata wateja huko. Maana tukijenga majengo magereza halafu hayapati wateja, atakosa kazi, atarudi kijijini. Sasa la msingi ni hilo, sisi hatuwezi kuchoka. Nishawaambia watu wangu au wasaidizi wangu kwamba jamani, sasa hivi tunafanya kazi kwa sababu tumepewa nafasi hizi na Mheshimiwa Rais ili tuwatumikie Watanzania. Sisi tunawatumikia Watanzania katika eneo la mapambano dhidi ya dawa za kulevya, hatutachoka. Na katika hili usiku na mchana sisi 24 hours, sisi 24/7 sisi tupo tayari. Wananchi tupeni taarifa, alafu mtaona kitakachoendelea. Na kikubwa katika hili ni wahakikishie Watanzania wote wale wenye mapenzi mema ya kutupatia sisi taarifa. Taarifa zenu mtakazotupatia sisi kwetu zitaendelea kuwa ni siri kubwa, na hata siku moja yule mtoa taarifa atakayekuwa ameleta taarifa kwangu kwa maana ya mamlaka hawezi kuumbuka popote. Tusaidiane. Haya mapambano ya dawa za kulevya ni mapambano ambayo hatuwezi kuyafanya sisi peke yetu kwa maana ya serikali. Lazima tusaidiane wananchi, kwa sababu ninyi wananchi ndio mnaishi huko mtaani na watu wanaouza dawa za kulevya. Wengine ni wajomba zenu, wengine ni binamu zenu. Na la msingi hilo lazima ajue. Hakuna Mtanzania yeyote atakayejisifu kwamba mimi madhara ya dawa za kulevya hayatanipata hata siku moja. Kwa sababu hata wewe kama wewe utumii, lakini unaweza ukashangaa mtoto wa binamu yako au shangazi yako anatumia. Na sio hivyo tu, unawezekana katika ukoo wako hakuna anayetumia. Lakini yule mtu anayetumia dawa za kulevya akafika sehemu akawa teja, akafika sehemu akawa mhalifu, akakuona wewe na mkeo kapita na chain, akapita na pochi, na mweka na kina mama wanapotembea na pochi na simu anaweka humo na hela na nauli humo humo. Inafika sehemu sasa pochi inaporwa, sasa tayari sinaona madhara na wewe ameshakupata. Hakuna anayevuta, lakini umeibiwa kitu cha thamani ambacho utakwenda njia nzima unalia na kuimba nyimbo za kikwenu. Sasa la msingi ni hilo, tushirikishane kwa maana kwamba haya madhara yanayotokana na dawa za kulevya hayawezi kumpata mtu mmoja mmoja tu. Yanaweza akampata kila mmoja kwa jinsi ambavyo yatakuja, inategemea yatakuja kwa njia gani. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeambia kwamba leo baada ya muda mfupi tutaenda kumkabidhi hapa na Commissioner Focus orodha ya vifaa ambayo itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza tutakukabidhi safe kwa ajili ya kuhifadhia dawa. Lazima hapo fahamu wazi kwamba hii dawa ni mali, na hii dawa Na labda nieleze pia hapo kwa ujumla wake kwamba hizi dawa tunazipata wapi na haya yote majengo na vitu gani tunavipata wapi. Ni namna ambavyo serikali sasa inashirikiana vizuri na mfuko wa dunia wenzetu wa Global Fund. Global Fund wamekuwa wakitusaidia sana katika haya mapambano, na unaona hata hii miundombinu imesaidiana kati ya serikali pamoja na Global Fund, na kwa karibu ambao tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya ambao sasa kwa ujumla wake ndio maana unaona hii fedha zimetolewa, tumeweza kujenga vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa karibu sana wenzetu wa Global Fund kwa jinsi ambavyo tunasaidiana katika haya mapambano, lakini katika swala zima hili la kuhakikisha kwamba tunapata multi clinic na satellite clinic, na zaidi kuendelea kuwa natupatia ile methadone. Ile methadone ile dawa ni gharama sana. Ni gharama sana na lazima, ndio maana tunasema lazima tuiweke sehemu salama. Na ukitizama hata chumba chake hapa, wakati tunakagua pale chumba, unaweza ukatizama yani chumba chake yani ni strong room. Ni strong room kwa maana kwamba isipoweka vizuri inaweza ikachukuliwa na ikatumika vibaya huko mtaani. Sasa hilo lazima tuogope kwamba ikitumika vibaya huko mtaani, maana hapa sisi wagonjwa wetu wameshakosa hiyo tiba. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba tumeprovide safe ili kwamba uweze kutunza ile dawa na iweze kutunza vizuri, kwa sababu hapa sehemu ni salama, tuna imani kwamba siku zote itakuwa salama, na tutakapoileta hapa tutakuwa hatuna wasiwasi kuhusiana na usalama wake. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaiona, tulizoea kuona safe inatunza nini? Hela, si ndio? Mnaita nini? Kasiki. Kasiki inatunza hela, lakini leo hapa inatunza dawa. Sasa la msingi lazima uangalie hivi hiyo dawa inayotunzwa kwenye kasiki ina nini? Lazima ujiulize mara mbili mbili. Kwa hiyo yes.
Imechukua nafasi ya hela.
Kwa hiyo tunaitunza vile kwa makusudi, kwa sababu ile si tunaleta ni kwa sababu ikichukuliwa na mtu ikienda kutumika vibaya kule tena inaweza ikaigeuza mtu akaifanya kuwa dawa za kulevya, si ndio? Sasa hilo tunaliogopa sana, ndio maana tumesema lazima hii tulieleze wazi kwamba usalama wa dawa ni kitu muhimu sana, isije ikatumika vibaya. Lakini pia leo nitakukabidhi photocopy machine moja kwa ajili ya shughuli za hapa za kiofisi, lakini pia tutakuwa na printers kwa ajili ya kuprint vitu mbalimbali kwa maana ya document. Printers nitakukabidhi mbili, lakini pia nitakuwa na kompyuta moja, kompyuta zitakuwepo mbili, lakini tutakuwa na cabinets kwa ajili ya kuhifadhia mafaili, kwa maana kwamba hawa raibu, kwa maana ya watu ambao ni wateja wako hapa, watakuwa wanatakiwa sasa kutunziwa kumbukumbu zao. Sasa leo tutakukabidhi cabinets. Cabinets hizo maana yake zitakuwa mbili, lakini lengo lake ni kuweka mafaili ya wagonjwa. Yaani kila mgonjwa atakapokuwa anakuja hapa kutakuwa na nini? Na faili lake. Kwa hiyo kama tunahitaji taarifa mbalimbali kuhusu mgonjwa, hatuhitaji tena mpaka tumuite yeye. Tunaingia tu kwenye kumbukumbu, unaenda kwenye kompyuta, faili lake namba ngapi, unakuja umefaili umeliona na vitu kama hivyo. Na hata yeye mwenyewe siku atakapokuwa anakuja hapa kupewa dawa, lazima tutakuwa tunaangalia kumbukumbu kwenye faili lake. Kumbukumbu kwenye faili lake itatusaidia pia kuweza kujua kipimo cha nini cha dawa anachotakiwa kupewa. Kwa sababu hapa kila mgonjwa atakuja, lakini kila mgonjwa anapewa dozi kufuatana na nini? Na ugonjwa wake. Kwa hiyo kuna la msingi ni hilo kwamba si kwamba tukiamua kwamba wote tunapatia miezi 10 watapewa wote miezi 10, hapana. Ama daktari wao wanakuwa wamefafanua kuweza kujua kwamba huyu anahitaji kiasi gani cha miezi kwa maana ya kipimo, na ndio maana tunasema mafaili lazima yawepo. Lakini pia tutakupatia examination bed, kitanda cha kumpimia mgonjwa. Kuna mwingine anaweza kuja hapa akweli akawa na hali ngumu sana au hali mbaya, akahitaji sasa daktari anataka kumpima, hawezi tukumweka hapa hadharani kama hapa, lazima tuwe na sehemu ambayo ni faragha. Na kwa sasa katika hiyo sehemu ya faragha lazima kutakuwa na kitanda. Ninyi wataalamu wa afya mnajua kutakuwa na kitanda cha kumpimia mgonjwa. Lakini pia tutakuwa na plastiki za kutandika kwenye kitanda, na zenyewe tutakuwa tumekupatia, kwa sababu kile kitanda kinatakiwa kuweka plastiki kwa maana ya kuhifadhi kama ilivyo kawaida kwenye watu wenzetu wa hospitali. Lakini pamoja na hapo tutakuwa na kipimo cha kupimia pombe. Wao wanapenda sana kuita vuvuzela, ndio jina lao maarufu wanasema, kwa sababu kile unapiga kama vuvuzela. Kwa hiyo na chenyewe tutakupatia kipimo, kwa sababu tatizo moja lazima lieleweke kwamba mtu anayetumia methadone kwa maana ya tiba yetu hataki kunywa pombe. Akinywa pombe anakuwa anaipunguza ile nguvu. Alafu sasa lazima ujue pombe nayo ni sumu. Sasa dawa yoyote hapa duniani unajua ni sumu, eh? Yes, kama ikitumiwa vibaya. Lakini ukipewa kwa kipimo cha wataalamu wetu hiyo ni tiba. Lakini ukizidisha inakuwa sumu, si ndio? Sasa umekuja hapo umepiga gongo zako, alafu gongo zenyewe hujapiga kwa kipimo, si ndio? Inawezekana hapo umeshakupiga gongo, umeshauzidisha kipimo. Alafu unafika hapa na sisi tunakupiga methadone. Tutakuona unagaragara hapo chini. Kwa hiyo lazima tujiridhishe kwanza kwamba huyu mtu hajatumia dawa, amini hajatumia pombe, ndio tuweze kumpatia dawa. Lakini pia tutakuwa na dawa ya kutibu overdose. Hivi viko 40, eh? Yaani mtu amekuja hapa Ametoka huko mtaani, lakini pengine katumia dawa zingine huko. Sasa dawa imemzidi, si ndio? Akija hapa lazima sisi tuangalie mbinu namna ya kumpunguzia ile dawa alizokuwa amekunywa, si ndio? Na maana kwamba dawa ya kutibu overdose. Sasa wataalamu hapa wanajua namna gani. Akija yuko hoi, sisi tunampatia tiba ya kumfanya sasa apate ule unafuu. Lakini pia tunampatia syringes, kwa sababu syringes kwa maana ya syringe zile za sindano, si ndio? Itakuwa na box moja, lakini pia tumeleta box moja lingine kwa ajili ya vikombe vile vya kunywea dawa. Zile dawa mara nyingi tunapenda kutumia vile vikombe disposable. Maana yake anatumia na kutupa kwa ajili ya kuogopa tena mambo ya maambukizi ya magonjwa mengine. Kwa hiyo na tumekuletea box moja, mtu atakuwa anakunywa, baadaye kinatupwa, lakini kwa utaratibu mzuri ambao tutakuwa tumeuweka. Lakini pia tutakuwa na working tables, yani meza za kawaida zipo 6, tuna viti ambavyo havina mikono viko 6, lakini kuna office chairs ziko 6. Tumekuletea pia na BP mashine 2 kwa ajili ya kupimia pressure, lakini pia tunacho kipimo kwa ajili ya kupimia mapigo ya moyo na vyenyewe tumekuletea viwili, lakini zipo manila sheets kwa matumizi mbalimbali ya ofisi, zipo na betri pisi 12, kuna files pisi 50 za kuanzia, lakini pia tumeleta pisi 40 kwa ajili ya vile vipimo vya kupimia mkojo. Mkojo tunapima kwa maana kwamba kupitia mkojo ndio tunaweza tukajua huyu mtu pia ametumia dawa aina gani. Yaani tunao kipimo cha kupitia mkojo, tukipima tunajua wewe unatumia bangi, wewe unatumia methadone, au wewe unatumia labda cocaine, au pengine unatumia heroin au dawa nyingine yote ya kulevya. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba lazima kwa wakati mwingine mtu akifika hapa kwa mara ya kwanza lazima mtu atujue kwamba je, anatumia nini ili kusudi iwe rahisi kwetu sisi wataalamu kuweza kujua mnampatia tiba ya namna gani. Kwa hiyo lazima kunakuwa na mini maabara itakayokuwa inatumika kwa ajili ya kuwapima nani anatumia nini kabla ya hapo.